Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo juma hili ni pamoja na mkurugenzi wa idara ya vijana atambulishwa rasmi kuanza kazi. Idara ya muziki SEC yafanya kongamano la uimbaji. Katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 234 wabatizwa nchini Botswana. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Kurasini yaendelea kufikisha utume mbali kupitia uimbaji. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Waumini wa kanisa na viongozi wamepewa wito kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa kasi zaidi, hasa katika kipindi hiki cha miisho ya mwaka ili kuwafikia wengi zaidi. George Mutarogwa ana taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuhitimisha kikao hicho, mchungaji na Daktari Zungo amesema taarifa zilizotolewa zinaonyesha ukuaji wa kazi ya utume kwa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, na hivyo kuna haja ya kuendelea kufanya kazi kwa kasi zaidi.
Ya kiujumla, napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kile ambacho nimekishuhudia, nimekiona katika taarifa za viongozi wa conference hii. Nimeona ukuaji katika maeneo mengi ya muhimu ya utume, kuanzia ongezeko la washiriki, ongezeko la mitaa, ongezeko la makanisa na uwajibikaji katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya utume kwenye conference hii. Kumekuwa na ongezeko la matoleo, idadi kubwa ya watu ambao wameituma katika kufanya kazi ya Mungu katika maeneo ndani ya conference hii. Tumepitisha maazimio muhimu ya kuweza kufanyiwa kazi kwa kipindi cha mwaka kesho. Haya maazimio ni ya msingi kabisa kuweza kusaidia kutekeleza utume wa kanisa. Hivi nipende kuwasihi kwamba baada ya kufanya maamuzi haya, ni jukumu sasa la viongozi hawa pamoja na viongozi katika makanisa mahalia na kila mshiriki moja moja kujua jukumu lake katika kutekeleza majukumu haya kwa kipindi cha mwaka kesho, ili kusudi Mungu apate kuwasaidia kufikia malengo ambayo yaliyokusudiwa.
Naye mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, ambaye ndiye amekuwa mwenyekiti wa mkutano huo, amesema kamati iliyoketi imefanya kazi kubwa ya kuandaa mipango ya kazi kwa ajili ya mwaka 2024, na hivyo washiriki kwa ngazi zote wajiandae kuipokea na kuitekeleza.
Ni siku ambayo tumekuwa na kamati yetu ya mwisho wa mwaka. Kamati hii imefanya kazi nzuri sana kwa ajili ya utendaji wa mwaka 2024. Na hivyo kwa mwaka wa 2024 nipende kutoa wito kwa makanisa kwamba mipango hiyo inapokuja huko, hebu viongozi, wazee wa kanisa, wachungaji pamoja na wajumbe wa mabaraza waweze kuipokea mipango hiyo na kuiingiza katika utendaji wa kazi. Hata waumini waweze kushirikiana na viongozi wao wa kanisa.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, washiriki waliohudhuria mkutano huo wamesema kutokana na taarifa zilizotolewa na wakurugenzi wa idara mbalimbali zinaonyesha wazi kuwa kazi ya utume kwa jimbo inakuwa kwa kasi na watu wamekuwa waaminifu kwa Mungu.
Kazi ya utume kwa jimbo letu tukilinganisha na mwaka jana, kumekuwa na ongezeko la karibia kila sehemu. Kwenye makanisa yameongezeka, idadi ya watu wachungaji imeongezeka, idadi ya effort zimeongezeka. Lakini hasa kubwa ni tufikie sasa ile maeneo ambayo bado hajafikiwa. Bado kuna vijiji ambavyo bado injili yetu ya ujumbe wa malaika watatu bado haijafika.
Ukilinganisha takwimu za mwaka jana na mwaka huu, Ongezeko ni kubwa. Kwa hiyo tuwaombe washiriki, kwa sababu ni agizo la Mungu tutoe kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Basi ule wito ambao mnao kwa sasa wa kumtolea Mungu zaka na sadaka, muendelee kufanya hivyo, kwa sababu tumeona wengi wanatoa na wanazidi kubarikiwa.
Mkutano huo wa kamati kuu ya jimbo ulioketi kwa lengo la kuweka mipango madhubuti ya kazi kwa mwaka 2024 umehitimishwa kwa mafanikio makubwa, huku kila mmoja akidhamiria kuitekeleza mipango yote iliyowekwa kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Mungu. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Asante sana George Mutarogo kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya vijana Union Mission mwa Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Dizombe amefanya utambulisho wa mkurugenzi mpya kwa wanatukasa kanda ya Sedazo na kuaga rasmi majukumu aliyodumu nayo katika idara ya chaplainsia kwa takribani miaka 30. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, Mchungaji Joseph Dizombe wakati wa kumkaribisha Mchungaji Emmanuel Andrew ambaye ndiye mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, muziki pamoja na chaplainsia katika jimbo la Kusini mwa Tanzania. Hapa anaeleza namna ambavyo imekuwa ni vyema kumkutanisha Mchungaji Emmanuel Andrew pamoja na wanafunzi wa TUCASA.
Hapa nimekuja kwa makusudi makubwa mawili. Kusudi la kwanza ni kupata nafasi ya kuongea kwa mara ya mwisho kama kiongozi wa chaplainsia katika union hii na kuabudu nao na kuwapa mahusia machache, na ni nafasi ambayo nadhani nilipata kwa bahati nzuri na sidhani kama nitapata nafasi nyingine kama hii. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kufanya ibada pamoja nao na kuwatakia kila laheri katika kuendelea na utumishi huu.
Pamoja na hayo, Mchungaji Dizombe ametoa wito kwa wanafunzi pamoja na idara zote ambazo anazisimamia Mchungaji Emmanuel Andrew kuweza kumpatia ushirikiano ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele.
Ni kwamba tunahitaji sana ushirikiano wa wanatukasa wote. Hawa tunaoongea nao tunaaga ni kwa niaba ya wanatukasa wote katika union hii ya Kusini mwa Tanzania. Mpeni ushirikiano hali ya juu na mumsaidie kwa mchango na mawazo na kupokea maelekezo yote atakayoyatoa kwa ajili ya kusukuma gurudumu la vijana wa TUCASA katika union hii.
Aidha, Mchungaji Emmanuel Andrew ameahidi kutoa ushirikiano kwa vijana ili kuweza kuimaliza kazi ya Mungu.
Na ninaamini ya kwamba malezi ambayo Mchungaji Joseph Dizombe amekuwa akiyafanya kwa vijana hawa, basi nitayaendeleza, maana ndilo jukumu ambalo nimeitwa kwalo, kuhakikisha ya kwamba ninakaa chini, ninakaa nao na kutengeneza mipango na mikakati kuona namna ambavyo tunaweza tukaendeleza malezi kwa vijana hawa, kuhakikisha ya kwamba wanabaki katika masomo yao, lakini wakiendelea kumtukuza Mungu na huku wakifanya kazi ya Mungu.
Nao baadhi ya wadau mbalimbali ambao wamekuwa ni washauri kwa wanafunzi ambao ndio wanaingia katika chuo kwa mwaka wa kwanza, wamewashauri vijana kujihadhari na utandawazi, lakini vile vile wazazi kuwa karibu na vijana hasa hasa katika kipindi hiki ambacho wanakuwa katika maisha ya kujitegemea.
Hazina zao kama fedha, na hata kwa wazazi wanapowatuma shule waweze kuweka malengo hasa katika elimu, kwa sababu ni muda mfupi sana wanakuwa chuo. Lakini pia tunajua kama wazazi na walezi ni kwamba hiki ndio kipindi ambacho mtoto akikosea, akikosa mwongozo sahihi, tunakuwa tumempoteza kabisa. Kwa hiyo ni kuwatia moyo, ni kuwa counsel, kuwashikilia, kuwa coach ili waweze kuwa kesho viongozi vyema wa kanisa, waweze kuwa washiriki bora, waweze kuwa wazazi bora.
Nao baadhi ya wanafunzi ambao wamehudhuria katika tukio hili wamekuwa na haya ya kusema.
Ni wito wangu kwa mabinti kama mimi ambao tumeingia chuoni, kiukweli hata kwenye TUCASA mabinti na wa kiume, lakini mabinti kama uwepo wao kule ni mdogo kidogo.
Kwa mimi nawatia moyo, vitu kama hivi ni vitu ambavyo hatuvikosi. Kwanza unapata kujua watu wengi, unapata kujifunza mambo mengi, na pia unapata kuelimika kimwili, kiroho, hata kiakili. Kwa hiyo nawashauri mabinti ambao tumeingia chuo kama mimi first year, haya mambo sio ya kukosa kwa kweli.
Tunapokea mabadiliko ya uongozi wa mkurugenzi wa chaplainsia vijana pamoja na mziki. Tumefanya kazi na Pastor Dizombe vizuri kwa miaka kadhaa, lakini pia tunashukuru kwa uongozi wake wema na malezi yake kwetu, na tunamwombea baraka huko anakokwenda. Pia tunamkaribisha sana Pastor Emmanuel Andrew katika ulezi wa chaplainsia upande wa TUCASA. Tumepokea jambo hili vizuri kwa sababu ni pastor ambaye bado ni kijana, ana nguvu, anaweza kuwa na mambo mengi ya kutusaidia kuendesha gurudumu la TUCASA. Kwa hiyo wanatukasa wamepokea kwa moyo wa furaha na mkunjufu kabisa, na tunamtakia majukumu mema katika utumishi wake ili tuweze kukamilisha yale majukumu na malengo makubwa ya TUCASA ST.
Naam, hongera sana Mchungaji Emmanuel Andrew, na sisi tunakutakia kila laheri katika majukumu yako na kuwahudumia vijana. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC Mchungaji Amon Sikazwe ametoa wito kwa kwaya zote za conference hiyo kujihusisha katika kupeleka Injili, kuwa na kituo katika maeneo mapya kama walei. Mungereza Mtambo ana taarifa zaidi.
Ameyasema hayo katika kongamano kubwa la mziki likihusisha kwaya za Dar es Salaam na Pwani lililofanyika katika kanisa la Adventista Sabato Ukonga, lililoratibiwa na idara ya muziki Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania.
Moja ya mambo tunayokumbushana katika kwaya ni kuwakumbusha wanakwaya kwamba waweze kuwa na maombi. Wao watu wa maombi, watu wa kusoma neno la Mungu pamoja na kufanya kazi ya Mungu, kujihusisha. Na hata hivyo tumekubaliana ya kwamba kila kwaya iweze kupata kituo cha kazi kwa ajili ya kumpeleka mlei. Kwa hivyo ndicho tunachokumbushana, maana miaka hii mitano ni miaka ya kujihusisha kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda? Kwa hivyo nipende kutoa wito kwa zile kwaya ambazo hazikufika, siku nyingine waweze kufika, na zile ambazo bado hazijaanza matengenezo, fanyeni matengenezo haraka, muda si rafiki, Yesu karibu anakuja.
Naitwa Mchungaji Mgwenya Hezron Mugabo, ni mkurugenzi wa idara ya muziki katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Sasa mkakati ambao tunao katika ngazi ya conference ni kwaya kupewa maeneo katika maeneo haya ya wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Kisarawe na kuendelea wilaya ya Kilwa. Kuna maeneo ambayo kata nzima hakuna Mwadventista wa Sabato. Kwa hiyo kwaya zimepewa vituo, kila kwaya kwa kanisa lake limepewa kituo. Kuanzia sasa litaenda kutembelea kile kituo na litanunua eneo angalau hata eka 3 na kuendelea. Alafu tutaweka mikakati kila eneo tuweke mwinjilisti mlei, na kutokea hapo kwaya za kanisa la Waadventista wa Sabato katika conference ya Seki zitatumiwa na Mungu kupanda makanisa maeneo hayo kuandaa watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Nao waratibu wa muziki katika ngazi ya conference wana haya ya kusema.
Naitwa Lucy Elia Borega, ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Kitunda. Tumejifunza siku ya leo ni uimbaji wa Kiadventista. Tunapaswa kuimba kwa akili, tusiimbe tu, tuimbe kwa akili, sauti zipangwe kwa uzuri wake, inaitwa harmony. Lakini ujumbe, tusiimbe mipasho, tuimbe ujumbe kwa kufata misingi yetu, kwa kufata neno la Mungu. Kila unachokiimba Yesu Kristo awe ndiye kiini cha wimbo wako uliokuwa umeweza kuutunga. Pia kitu kingine, waimbaji wamekumbushwa kwenye swala la mavazi. Sisi ni kioo cha jamii, tunapaswa kuvaa mavazi ya kusitiri, na vazi zuri ambalo ni rasmi limepitishwa kwenye uimbaji ni joho, joho ambalo linafunika kote kwenye shingo mpaka kwenye kidole chako cha mwisho. Tuepuke mavazi ya kuchora miili yetu. Sisi waimbaji ni wahubiri ndani pamoja na nje. Kwa hiyo tukumbuke ile mishono, mishono ya kubana, magauni, visuruali vya kubana, Tufunike na majoo yetu na ikiwezekana tuepuke kabisa kuvaa vitu kama hivyo. Pia kwenye minyoo, nywele zetu tunavyonyoa, tunavyoziweka zifanywe kwa utukufu wa Mungu. Tunavyoimba, tunavyovaa, kila tunachokifanya kifanyike kwa utukufu wa Mungu.
Kwa jina naitwa Kambila Boniface Lugola, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ubungo Hill. Mwenyekiti wa conference Mchungaji Shikazwe amejaribu kutuelekeza namna nzuri ya kuweza kumsifu Mungu kwa viwango vikubwa, na sasa akituelekeza kwamba tujielekeze sana kumuinua Mungu kwa viwango vya kimbingu ambavyo hata kanuni za kanisa na vitabu vya leo nabii vinajaribu kutueleza kwamba tuimbe kwa namna gani. Anajaribu kutuambia kwamba tusitumie namna yoyote ya rock, namna yoyote ya jazz na aina zake zote. Na kimsingi ameandikwa katika vitabu vya leo na ametuambia kwamba kama walimu watatamani kufundisha kwaya mbalimbali ndani ya makanisa yetu, lazima wapate kibali kutoka conference yetu.
Naitwa Penina Michael, nasali katika kanisa la Mzambarauni SDA Church, mtaa wa Mzambarauni. Leo tupo hapa tumeshiriki kongamano hili la leo, tumelifurahia sana sana. Kwaya ni nyingi zimejumuika, zimeimba nyimbo mbalimbali na tumebarikiwa sana. Ushauri wangu kwa zile kwaya ambazo hazikufika, wanaposikia wito kama huu, wajitoe kwa haraka sana.
Nikiripoti kutokea hapa kanisa la Adventista Sabato Ukonga, jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, mimi ni Mgereza Mtambo.
Katika hatua nyingine, wito umetolewa kwa wachungaji, wazee wa makanisa, washiriki kuendelea kushirikiana kurejesha kanisa la awali lililokuwa likijikita katika maombi. Na tunarejea kwake Mgereza Mtambo alituandalia taarifa zaidi.
Amesema hayo katibu wa chama cha wachungaji na mkurugenzi wa kaya na familia Mchungaji Joshua Kianzi wakati akiendesha huduma ya kuweka wakfu watendakazi wapya wa kanisa la Adventista Sabato Mbezi Luis lililopo jijini Dar es Salaam.
Wafanyakazi hawa ambao wanaingia kufanya kazi za Mungu wanapaswa kupata kielelezo kanisa la awali. Wito wangu ni kwamba wachungaji, wazee wa makanisa, mashemasi na washiriki kwa ujumla tushirikiane katika kurejesha ile kanisa la awali. Roho ya unabii inazungumza, inasema kwamba tunahitaji kuwa na utauwa wa asili, utauwa wa awali, primitive godliness. Anasema kabla ya mwisho wa dunia hii Mungu atarejesha utauwa wa awali miongoni mwa waumini ambao watakuwa wamekataa mambo ya dunia na kujikita katika maombi na kusoma neno la Mungu ili kudhihirisha uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu zitakazowasaidia katika kumaliza kazi ya Mungu. Ombi langu na wito wangu ni kwamba tupate Roho Mtakatifu atakayetuwezesha kukamilisha makusudi ya uwepo wa kanisa katika karne hii ya 21. Zaidi sana ni kujihusisha na kufanya marejeo ya Yesu Kristo kuwa ya haraka zaidi.
Naye mzee kiongozi wa kanisa la Adventista Sabato Mbezi Luis John Masuruli anaeleza namna alivyobarikiwa na huduma hiyo ya kuweka wakfu watendakazi.
Tukiletewa somo lenye kichwa kisemacho kwa nini kanisa liwepo. Hivyo tumeelekezwa kila mmoja utambue umuhimu wa kanisa, kwa nini kanisa liwepo, na kupitia mifano ya kanisa la awali. Hivyo watendakazi wote tumepewa maneno ya namna ya kuitenda kazi, huku tukionyesha unyenyekevu. Na pia kama kanisa tumeweza kununua generator ambalo limewekwa wakfu kwa kazi mbalimbali, maana tumekuwa na changamoto ya kukatika umeme. Hivyo generator hii itasaidia kanisa sehemu pale ambapo umeme utakuwa ukikatika.
Na watendakazi wapya anaeleza namna alivyobarikiwa na somo alilotoa Mchungaji Joshua Kianzi.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo la leo ambalo Mchungaji Kianzi amekuja kwa ajili ya huduma hii takatifu. Fungu walilotoa la maandiko matakatifu katika Matendo 1 fungu la 8 na la 9 huwa ni fungu ambalo ninalipenda sana, kwa sababu kila wakati ninapolitafakari ninafikiria kuwa kila wakati ninatakiwa kuomba Roho Mtakatifu ili anijilie, ili kwa vyovyote nitakavyotenda kazi ya Mungu niwe mnyenyekevu, Wa kutenda pamoja na Kristo. Kwa hiyo hili ni fungu ambalo kila wakati ninalipenda, na hili fungu ninapolitafakari pia ninatafakari na wimbo namba 41, Roho Mtakatifu Kiongozi Amini. Kwa hiyo kila ninapolitafakari hili fungu ninatafakari kuwa ninahitaji kumpata Roho Mtakatifu ili aniongoze na kunisaidia katika kazi ambayo nimechaguliwa kwayo na katika kutenda kazi pamoja na Kristo.
Kwa majina naitwa Elisha Majige. Napenda kumshukuru Mungu, imewekwa wakifu katika nafasi ya ushemasi. Kwangu imekuwa ni ajabu sana kwa sababu ndio mara ya kwanza, lakini pia nimeona kutokana na somo la leo kuwa ni nafasi kubwa sana yenye kuheshimika sana katika kanisa hili. Inabidi kujitoa, inabidi kuwa ni mtu mwenye siri, mwenye kicho mbele za Mungu na unyenyekevu, hasa ikiambatana zaidi na somo la leo kwa watu wa zamani walikuwa wakiishi kwa umoja, kwa upendo, kwa ushikamano, wakiishi katika muktadha kama Mungu anavyohitaji. Hivyo na mimi siku ya leo inanipasa niishi kama kanisa la zamani au watendakazi wa zamani walivyokuwa wakiishi katika enzi zile. Kwa mimi naomba tu Mungu anisaidie na kunipigania katika nafasi aliyeamua kuniteua yeye mwenyewe kutumika, basi nikatumike kwa kicho, hasa nikimtazama yeye, ili niweze kuwavuta wengine kwa Mungu na ikawe kivutio kizuri na mimi pia nikaupate uzima wa milele.
Nipo ndani ya kanisa la Adventista wa Sabato Mbezi Luis. Hapa ndipo watendakazi walipata kuwekwa wakifu wa mwaka 2024 pamoja na huduma ya kuweka wakifu jenereta la kanisa la Adventista Sabato Mbezi Luis. Nikiripoti kutokea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, mimi ni Mngereza Mtambo.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nami. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, tafadhali hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mkurugenzi wa idara ya vijana atambulishwa rasmi kuanza kazi. Idara ya muziki SEC yafanya kongamano la uimbaji. Katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 234 wabatizwa nchini Botswana. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Kurasini yaendelea kufikisha utume mbali kupitia uimbaji. Na asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini, na hivyo tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Watu wapatao 234 wamemkiri Kristo kwa njia ya ubatizo kufuatia mkutano wa Injili uliofanyika huko nchini Botswana. Na yetu Kimweri Kanana ana taarifa zaidi.
234 people were baptized during Impact Botswana. The evangelistic initiative carried out by the headquarters of the Adventist Church.
Ubatizo huo umefanyika mara baada ya mkutano wa Injili uliofanyika kwa juhudi za kanisa la Adventista wa Sabato kusini mwa Afrika pamoja na divisheni ya ukanda wa bahari ya Hindi, ambapo palikuwa na vituo 13 vya mikutano.
Kituo kimojawapo kati ya 13 kilitengwa kwa ajili ya watu wa lugha za alama ili kuwafikia kwa uzuri jamii ya watu wenye ulemavu wa masikio. Mkutano huo ulihudumiwa na wachungaji wa mitaa sambamba na viongozi kutoka katika majimbo makuu ya divisheni hiyo, ikiwa ni mwitikio wa kampeni ya kanisa la Waadventista wa Sabato wa Nitakwenda. Jamii ya watu wa lugha za alama, jamii ya watu wenye ulemavu wa kusikia wa lugha za alama walishukuru kanisa kwa kufikiwa na mikutano hiyo na kurahisishiwa uelewa, ambapo wawili walimpokea Kristo kwa njia ya ubatizo huku wengine wakisubiri kibali kutoka kwa wazazi wao na walezi wao. Mkurugenzi wa idara ya wake za wachungaji katika divisheni hiyo, Margaret Mulambo, amesema wamebarikiwa kwa majuma mawili waliokuwa sambamba na watoto hao katika mikutano. Tunashukuru sana Mungu kwa kuwa sehemu ya mikutano hii, kupata fursa ya kufikiwa sisi tusiosikia. Tunashukuru sana kwani tumefikiwa na tumeelewa. Tunafurahia sana jambo hili kwani tunajiona tukiwa sawa na wenzetu.
Asante sana naitwa Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunao waimbaji wa kwaya ya Waadventista wa Sabato Kurasini. Hawa ni miongoni mwa kwaya kongwe ambazo zimeendelea kujikita katika shughuli za utume kwa njia ya uimbaji, na wamewafikia watu wengi sana kwa nyimbo hizi za Injili. Na leo wanakuja na wimbo wao mpya. Wimbo huu unasema karibu tutaona jiji. Na hivyo basi nikualike mpenzi mtazamaji uwe sehemu ya kubarikiwa na wimbo huu.
Karibu tutaona jiji tuliloahidiwa. Msifadhaike mioyoni mwenu, Yesu alitamka. Jicho halijapata kuona mazuri ya mbinguni. Kaza mwendo tuingie pale katika jiji. Ni shangwe shangwe vigelegele, Yesu akiongoza, nuru yake yaongoza kuingia kwenye jiji. Itakuwa jubili, ni shangwe juu mbinguni. Ndugu, kaza mwendo tuingie katika jiji. Ni shangwe shangwe vigelegele, Yesu akiongoza, nuru yake yaongoza kuingia kwenye jiji. Itakuwa jubili, ni shangwe juu mbinguni. Ndugu, kaza mwendo tuingie katika jiji.
Hongereni sana waimbaji wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kurasini kwa kuendelea kusimama imara katika kazi hii ya utume kupitia uimbaji. Na hivyo basi mtazamaji waweza kutembelea ukurasa wao wa YouTube kupata nyimbo nyingine nyingi zenye kukubariki zaidi. Mpaka hapa tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari. Na nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kusafiri pamoja nami katika dakika hizi 30 za habari mbalimbali ndani ya Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi, mimi ni Spora Mseli Molontalima, ninakushukuru na ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na usiku mwema, panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo.